Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa atbahi wa mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, nimeacha mkubwa wangu Mheshimiwa Sheikh wetu Al-Allama ambaye ni mudiri wa madaris za Shamsia Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, Mheshimiwa Waziri Bwana Abdallah Ulega na mashekhe wote waliohudhuria katika hadhara hii na walimu wageni wetu waliotuunga mkono katika hadhara hii tangu tulipoianzisha kuanzia siku ya Ijumaa. Wamekuja hapa tangu Alhamisi wakiwa pamoja na wakina baba na wakina mama wa kutoka maeneo mbalimbali. Turudie tena kutoa salamu, tuseme asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya hayo, sisi katika taasisi hii tukishirikiana na Mheshimiwa Mufti tangu tuianzishe, hii ni miaka 25. Tulipata tabu sana kutafuta maeneo wakati huo. Tulikuwa Kinondoni, tumeanzia BAKWATA pale makao makuu, ikiwa chini ya shekhe wetu ambaye ni almuntakil ila rahmatillah Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, ndio mlezi wetu wakati huo na ndiye alianzisha kufungua kwa dua. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi tunatimiza miaka 25. Miaka 25 wanasema wenyewe wasemaji ni nusu karne, robo karne. Kazi iliyofanya ni kubwa. Kazi iliyofanya taasisi hii ni kubwa. Nafikiri kama mlivyoona tuna matawi mbalimbali ambayo yanafanya kazi ya kusomesha, na hiyo ndio lengo letu la kuunda taasisi hii. Kwa hiyo tunachowaomba ni kutuombea Mungu ili tuweze kuendeleza jambo hili. Ndio jambo kubwa, sababu hatuna mengi. Leo kazi hizi kuziendesha ni kazi ngumu sana. Kwanza zinahitaji mitaji, zinahitaji nini, na ukianzisha mtaji sasa mpaka kuja kukusaidia ni muda mrefu sana. Na tunaona tukifanya mitaji huku twachelewa kusomesha. Kwa hiyo tunaona tufe njaa tu, lakini tusomeshe. Sababu ukianzisha mtaji inabidi lazima uache shughuli ya kusomesha uende ukafanye mtaji. Lakini pamoja na kwamba ndio njia nzuri ambayo itakusaidia baadaye, hakuna kuomba tena. Lakini sasa tukitegemea nguvu za Waislamu ndio ambao tulijali kwamba zitatusaidia, lakini hazipo. Itabidi sasa labda turudi tena kwenye mitaji, kwa sababu nguvu za Waislamu hazipo za kuweza kusaidia jambo hili. Lakini hayo ni kwa kugusia tu kwamba hata mwaka jana tuligusia kwamba tuna shida ya uzio, lakini hakuna aliyejitokeza kwamba mimi nitajenga uzio. Hapa tuna matatizo, wanafunzi wetu mara hivi na wengine wanaingia watu ambao hatuwataraji kuingia, hawahusiki sana. Lakini kama ilivyo sehemu zote lazima kuwe na uzio, lakini hatukupata sapota mpaka leo. Kwa hiyo hii hatusemi kwamba labda ni nini, lakini pengine huenda pengine nguvu zetu za kutembea tembea zimekuwa ndogo, na zimekuwa ndogo kwa sababu twajali sana habari ya kusomesha. Inatakiwa uache wiki mwezi mzima wewe unafundisha tu, unatembea tu, unatembea kwa huyu kwa huyu kwa huyu mpaka utapata bahati ya mtu mmoja kukuunga mkono. Lakini sasa kama uko hapa Basi na mwingine mpaka afuatwe mlangoni, bwana mimi haya nimekuja, haya nini, kuna uzio kule. Kwa hiyo lakini inshallah, kwa kuwa tulitaja mwaka jana tukapata imani kwamba watu watatusaidia, lakini turudie tena kwa mwaka huu kwamba tunahitaji uzio ili hifadhi ya usalama iwe kubwa zaidi. Nikiachana na hilo, kwa miaka 25 tuna watu ambao wamevumilia sana, nikiongozana nao katika masuala ya taalimu hapa, pamoja na mitihani, shida nini, mara hivi, lakini wamevumilia. Kwa hiyo leo nimemwomba Mheshimiwa Mufti kupitia kwa Mheshimiwa Waziri atusaidie kuwapa shahada walimu ambao wanapambana hapa usiku na mchana. Wengine tuliokuwa nao, wengine waliondoka wakaenda wakafanya kazi zao, wengine tumewapeleka matawi, lakini hao siku mchana wako hapa. Kwa hiyo hao tumeona ni vizuri wapate shahada za uvumilivu, shahada za uvumilivu. Maana kila kitu kuondoka, ambia hapana, usiondoke, wewe baki hapa, kwa sababu mimi siwezi kusomesha peke yangu, lazima niwe na watu. So ukiondoka hapa, je, nitasomesha na nani? Kwa hiyo wamesikiza na tumevumilia mpaka leo na shida na nini, lakini Mwenyezi Mungu ni karimu. Ni karimu. Nafikiri nikisema ni karimu inatosha. Haina haja tena ya kwamba ni karimu nini. Ni karimu kwa sababu sisi tupo. Si tupo mpaka leo. Basi Mwenyezi Mungu ni karimu. Kwa hivyo hao tutapenda katika hadhara hii wa tusaidie baraka za kuwapa walimu wetu hao uvumilivu, shahada za uvumilivu. Baada ya kuyasema hayo ni kwamba leo tunatimiza miaka 25. Tulianza taasisi yetu kama ilivyosema hutuba 1999 tukishirikiana na Mheshimiwa Mufti. Wakati huo Mufti ni Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, ndio mshauri wetu mkuu. Basi lakini ametuongoza vizuri sana mpaka tumefikia hapa. Tukahangaika kutafuta maeneo, lillahi alhamdu, ndio eneo hili ambalo limebarikiwa, lakini tulihangaika sana. Wakati huo hakuna majumba haya mnayoyaona, hakuna barabara, haijatiwa lami vizuri, lakini walillahi alhamdu leo imekuwa sasa ni kama ni mjini hivi, ni kama mjini mjini. Kwa hiyo simcheleweshe waziri wetu kwa sababu ana mambo mengi, ilikuwa aondoke, lakini tukamwombaomba kidogo. Kwa hiyo lakini katika hili la shahada atatoa shahada 5, nyingine utamalizia wenyewe kwa sababu nilikuwa amalizie zote, lakini kwa kuwa nafasi yake ni ndogo tumemwomba angalau 5. Tuwaombee sana kwa sababu imekuwa nchi ni amani, na hii ndio inayotakiwa. Wameituliza nchi. Kwa hiyo kila tukikaa tuwaombee sana, kwa sababu ndio wanasababisha nchi yetu inatulia, na kutulia kwa nchi ndio mafanikio na maendeleo yanapatikana. Kama nchi haitulii, basi nakuwa maendeleo hakuna, yanasambaratika. Kwa hiyo inshallah tunaombeni sana, hususan mama. Tunamwombea sana kila wakati tunafanya madua, hata juzi tumesoma madua hapa kuiombea nchi yetu na kumwombea mama apate salama na afya njema. Mwenyezi Mungu amjaze mahikima tu ya kuweza kusimamia nchi hii. Kwa hiyo inshallah sasa nikiachia hapo, watapewa shahada wasogee hapa.
Kabisa. Ustadh Isa bin Zaid.
Toa mikono kwanza, pia ampie hapo.
Toa mikono kwa
Sasa karibu tu. Tuangalie picha kule.
Huyo anaitwa Isa Zaid.
Weka tu hivi. Weka tu hivi. Mwangalie yule bwana. Asante. Asante ustadh.
Sasa
Hongera tena.
Nuru Muhammad.
sasa haya,
Anafuata Ustadh Hasanat.
Toa mkono kwanza.
Asante. Angalia kule kidogo. Hongera sana.
Anayefuata Ustadh Kanali,
Yeye mtoaji mwenyewe.
Huyo Jina lake ni Kasim Juma.
huyu anaitwa Maalim Kasim bin Juma,
Kasim Juma
Hongera sana.
katibu wetu.
ndio katibu wetu wa chuo na mambo yote.
Anayefuata Ustadh Majid,
Huyo alikuwa akitangaza tangaza hapa.
Ndio.
huyo si wetu wa kuendesha maonyesho. Ustadh Majid,
Asante, asante, asante. Okay.
Ustadh Majid Abdallah.
Shikia kidogo ustadhi. Hongera sana.
Anayefuata Ustadh Idi, Ustadh Idi.
Sogea kidogo, angalia riba. Simama hivi kwa shekhe hapo.
Sogea kwa huku, sogea kwa huku vipi?
Simama kwa shekhe hapo.
Sogea huku,
Alafu kamatie hapa.
alafu nashika hiyo.
Haraka haraka Ustadh Kurwa Yahya Kurwa
Huo toa huo.
Shikilia.
maarufu bora aje apate na yeye
Haya, mwangalie piga picha kwanza. Asante. Asante sana.
kwa jambo lake, na huyo atakuwa mtu wa mwisho, kwa sababu wengine atasimamia mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Anzia hapa.
Geukie mkono mtu. Busu kwanza, busu kwanza.
Anza kwa shekhe, anza. Mimi
Pata kiwewe hawa.
si baba wako hivi.
Mambo haya si madogo, watu wanapata viwewe hapa.
Hongera sana.
Nuru Muhammad huyo mtume mwenyewe.
Allahu akbar.
Sasa nafikiri kwa watu hao waliopatikana, tuwaomba viongozi sasa atapata hotuba Mheshimiwa Waziri. Baada ya hapo nafikiri Mufti ataturuhusu Mheshimiwa Waziri.